Global Exclusive.
Habari yako ndugu mtazamaji wa Global TV Online. Tumefika hapa katika chuo cha sheria, kwenye uwanja wa chuo cha sheria cha Law School hapa Ubungo. Lakini katika kufika mazoezini hapa tukakutana na wachezaji wa Yanga watatu akiwemo ni Morrison Bernard Mgana, raia wa Ghana, pia pamoja na Eric Kabamba ni raia wa Zambia, pamoja na Ivory Coast anaitwa YIKPE Gnamien, ambaye wote wanafanya mazoezi kwa pamoja ya binafsi. Lakini mazoezi wakati wanaendelea, wapo na kocha wao ambao wanasimamia mazoezi katika kipindi hichi. Kama unavyofahamu, virusi vya corona sasa hivi ambavyo vipo vinaendelea kama sasa hivi, hali ni mbaya kama inavyoonekana, lakini kwamba wachezaji hao wenyewe tu hawakupata muda wa kupumzika, badala yake wametumia muda huu kwa ajili ya kujiandaa kufanya mazoezi binafsi. Lakini mazoezi yao wanafanya binafsi, wapo chini ya kocha ambaye tupo naye hapa. Nafikiri ni vyema zaidi mkamfahamu na mkamjua kocha huyo ni nani na yuko vipi. Kocha, habari yako?
Nzuri sana. Kwa majina naitwa Hussein Salim Msambwa. Ni kocha wa mpira wa miguu ila haswa anadili na watoto kuanzia miaka 4 hadi 14, na kwa sasa nafanya kazi katika kituo kimoja kinaitwa Magnet Youth Soccer Academy, ambao ni kituo ambacho kinakuja sasa hivi, kinakuja juu, program nyingi kuanzia miaka 3. Can you imagine? Tanzania tuna kituo ambacho kinafundisha watoto miaka 3 mpira wa miguu. Kwa hiyo ndo nipo hapo nafanya kazi permanent, ila pia mimi kama coach nimesomea kozi nyingi tofauti ndani na nje ya nchi. So pia matarajio yangu ni kuja kuwa coach mkubwa baadaye wa vijana, kudevelop vijana na pia ni kuangalia nasaidia vipi wachezaji wa Premier League pia kama hivyo wachezaji wa Yanga hawa, na sio wa Yanga tu, yoyote yule anayotaka kuja kufanya kazi na mimi anaweza kuja kufanya kwa private sessions ambazo tunafanya kwa sasa hivi. Of course kuna corona, lakini hawa ni wachezaji na ni wachezaji kimataifa, wanahitaji kuwa fit. Kuna corona lakini huwezi kusema wakae ndani tu wa relax ya ndio tuna corona, lakini tunakuja mazoezini kubwa tunafuata zile nini sheria zilizowekwa na nchi kwamba mazoezi mwisho kuanzia watu 4 unaweza ukafanya. Pia tunajaribu ku keep distance ya 1 meter hata katika mazoezi yetu, kushikana shikana ile sio sana, umeona? Kwa kama hivyo ndio maana tunaendelea na mazoezi mpaka sasa hivi.
Kituo hiko cha academy kipo wapi? Watu watakufahamu kipo wapi? Na kingine zaidi kwamba elimu yako ulikuwa umeipatia wapi ya ukocha?
Kwa upande wa kituo, ofisi ziko Posta, ila kituo kina center tatu. Kina center ambayo iko Mikocheni TPDC, kuna center ambayo iko Mbezi pale Imtu, kuna center ambayo iko City Center hapa mjini kwa maeneo ya Upanga, ambapo kituo kinakuwa kipo pale ndani shule ya Umoja wa Mataifa ya maeneo yale, kuna uwanja pale, ila sometimes tunafanyia pia JK Park pale kila weekends tukipata nafasi tunafanyia pale. Kwa mimi kozi zangu nimesoma sehemu tofauti. Nimesoma kozi zangu ndani ya nchi, nimesoma kozi ya kwanza nakumbuka nilisoma Kenya, nikaenda nikasoma Uganda. Pia kuna kozi zimefanyika nyingi hapa nchini kwetu pia ambazo zilileta walimu kutoka nje ya nchi. Haswa hii Magnet Youth Academy ilijitolea kuleta ma instructor kutoka nje ya nchi, especially Ujerumani. Umeona tulisoma hapa kama module 2 hivi tulifanya, ilikuwa very productive kwa upande wa kufundisha watoto, lakini sio watoto tu, hata pia watu wazima. Unajua hizi training unaweza kufundisha kitu kufundisha mtoto, unaweza kumfundisha mtu mzima. Kinachobadilika tu ni ukubwa wa nafasi na ya nini unahitaji kwa yule mtu mzima unayefanya naye, umeona? Pia nimefanya course na Switzerland, walikuja, ila tulifanyia course tulifanyia Iringa, tukafanyia Tanga, tukamalizia tena Iringa, module 3 tulifanya na wa Scotland ambao ni foundation ambao lengo lao ni kusaidia makocha vijana kwenye nchi za Kiafrika na Ulaya pia. Kwa hiyo ma instructor hao wengi wanatoka kwenye vituo vikubwa vya timu kubwa ya Ujerumani na Ulaya kwa ujumla. Kwa mfano FC Basel walitoa instructor, Bayer Leverkusen, Schalke 04 walitoa instructors pia, Werder Bremen. Kwa huo muunganiko wa vilabu vya Ulaya ndio vimejitolea kuja kusaidia makocha vijana Afrika na duniani kwa ujumla. Kwa hiyo nimefanya kozi kama hizo, pia nimefanya kozi ya UEFA Refresher ambayo ilifanyika Dodoma. Alikuja mkufunzi kutoka Ujerumani, chama cha mpira cha Ujerumani FA. Na pia ni mkufunzi katika kituo cha Hull City, anafundisha timu ya miaka 17 pale kwenye academy. Kwa nimepata kozi nyingi nyingi ambazo ndio hizo tunazitumia sasa hivi kusaidia vijana wenzetu pia, na pia sio kwa watu raia wa kigeni, ningependa kuona hata watu wa Kitanzania wanakuja, Fanya nao wachezaji wa Tanzania, tunafanya private session. Ndio vitu ambavyo vinatakiwa vifanyike katika nchi yetu. Tunaona Ulaya wakina Neymar hawawi tu, wakina Messi hawawi bora kwa sababu ya mazoezi ya timu. Unaona mtu kama Neymar ana watu kama 10 mbali na timu, anafanya nao training binafsi. Umeona, ndio vile vitu vinafanya wanakuwa bora kila siku. Wakina Cristiano tunawaona wanafanya mazoezi binafsi sana na wana watu wao pembeni wanafanya nao. Kwa hiyo na mimi nimeona kitu ambacho kitakuwa productive kwa nchi yangu pia na kwa wachezaji wa ligi kuu. Ya, ni kikubwa ni kuonyesha tu uaminifu kama walivyoniamini wao, kama unavyoona tunawasimamia na wanatii amri. Unajua hii ndio professionalism tunayoitaka kwenye nchi yetu.
Sasa je, ilikuweje wewe ukakutana na wakina Morrison, wakina YIKPE pamoja na ERIC KABAMBA, ukiangalia na wachezaji professional, sawa, ambao wewe umeweza kukutana nao vipi? Makati kuna wachezaji wazawa wapo, sawa, ambao wewe haujaweza kukutana nao lakini wao wameweza kukutana nao. Ulikutana nao vipi au umeweza kuwasiliana nao vipi mpaka mkafikia makubaliano kama hayo kuanza kuwafundisha na kuwapa program kama hizo ambazo ni maalum katika kipindi hiki?
Yeah, swali zuri. Kama nilivyosema tunajifunza, tumejifunza kozi nyingi, tunafanya kazi na siku zote ukifanya kazi kwa bidii, ukijituma na ukifanya kazi kwenye zile procedure sahihi ambazo ulizosomea, kazi yako lazima ionekane. Sisi tunatumia uwanja na akademi yetu kila weekend. Magnet tunatumia uwanja. Sasa kwa bahati mbaya ilitokea purukushani fulani hapa katikati, tulikuwa tunakutana na Yanga. Na wao Yanga wanatumia uwanja. Kwa hiyo YIKPE aliniona siku moja nafanya program zangu. Umeona, aliniona, so akavutiwa. Baada ya kumaliza mazoezi akamtafuta mtu nje, akamwomba namba yangu. So mazungumzo yakaanzia pale. Akaniambia, kocha, nimependa unachokifanya, ningependa tufanye binafsi mimi na wewe, mbali na mazoezi ya Yanga. So yeah, tukaanzia hapo, tukaanza na YIKPE peke yake. Yeah, YIKPE akavutiwa na yale mazoezi tulikuwa tunafanya nao, umeona. Then akawa akiposti wenzake wanapenda. Okay, kwa ndo safari ikaanzia hapo. Kama nilivyosema, unapofanya kitu kwa kujitolea na kupenda unachokifanya, lazima kazi yako ijiuze. Yeah, kwa hiyo watu walivyoona ndio hivyo, unaona akina Eric sasa, akina Morrison wameona, wanapenda kuja, na sio tu Morrison, watu wengi walimuulizia, akina Niyonzima wanauliza, akina Captain Shishimbi, ndio hivyo tu. Hapa katikati alikuwa hana muda, mambo yaliingiliana, lakini soon wanaweza wakaja wakajoin. Kwa ndo kama hivyo unajua connection then na ufanyaji wako wa kazi ndio unaitangaza kazi yako. Na mimi nafurahi kwa sababu najifunza vitu vingi, sio tu kuwafundisha wao, na wao pia wananipa vitu, umeona, kwa sababu hii ni moja ya kujiandaa kuja kuwa kocha wa timu kubwa, wachezaji wakubwa. Kwa hiyo na mimi ni sehemu nzuri ya mimi kujifunza, sio tu kwamba nawapa wao vitu, na wao pia wananipa vitu, najifunza kutoka kwao.
Nidhamu yao iko vipi sasa? Unazungumzia sawa nidhamu kwa sababu wewe ni Mtanzania. Wewe ni Mtanzania, sawa? Of course kwamba wachezaji wakiwa wa professional kama unakuwa unafundisha huwezi kujua, baadhi wengine wanakupa kidogo nidhamu sio nzuri, kama anadharau kwa sababu yeye katoka nje ya nchi, katoka Ghana anazungumzia, katoka Ivory Coast, katoka Zambia, wanajiona kwamba wao ndio wako hivyo. Labda wao nidhamu yao iko vipi? Nazungumzia Morrison, YIKPE pamoja na Kabamba.
Yeah, kiukweli yani na mimi mwenyewe nimekuwa very surprised kwa sababu najua nishafanya kazi na watu wengi ndani ya nchi, umeona, unaona mtu anadharau mwalimu sometimes, wala kacheza cheza mechi mbili tatu za ligi kuu, ya tena mchezaji mkubwa, lakini kwao nimeona kitu tofauti kidogo. Umeona? Umeona kitu tofauti sana, sio kidogo sana. Mtu kama Morrison ana experience, unajua akacheza sehemu nyingi, hata hapa anapocheza, the way anapocheza unaona kabisa mchezaji mkubwa, lakini still ametaka kuja kwenye nini? Kwenye hii training. Umeona, na kwanza kabla ya kuja aliuliza, aliona nani anafundisha, alivutiwa, ndio maana akaja. Kwa hiyo it means ni mchezaji ambaye anapenda kujifunza. Mchezaji umalizi, kila siku unajifunza, kila siku una vitu vipya. Na hata kama una vitu hauwezi ukakaa ukatulia nyumbani kwa sababu una vitu ukae nyumbani. No, unahitaji mtu akupush na kukusaidia kufanya vitu vingine vikubwa zaidi ya ku keep fitness. Na mara nyingi mtu kufanya vitu mwenyewe peke yako inakuwa ngumu, lazima umpate mtu ambaye atatengeneza program nzuri. Unaona hapa wana enjoy, unaona wanacheza, wanafurahi, umeona kwa sababu gani tunatengeneza program nzuri ambayo shirikishi, umeona, na sio tu kwa sababu mimi ni coach basi nafanya kila kitu, hapana, no. Nawashirikisha hapa tufanye nini, tunafanya hivi, kwa sababu na mimi napata pia experience kutoka kwao, amepita sehemu nyingi, kutana na makocha wengi, umeona vitu kama hivyo. Lakini kwa upande wa dharau sijaona kitu kama hicho. Nidhamu yao iko ya juu sana, heshima ya juu sana, umeona. Na sio tu kwamba tunafanya, unafanya mtu unafanya naye na anakulipa. Can you imagine yani? Umeona?
Okay. Wanakulipa? Labda kidogo, labda tuzungumzie, labda wanalipa kwa kidogo, nataka nifahamu kidogo na watu watakufahamu, labda nazungumzia kina Haruna, labda nao watakapokuja, labda na pamoja na hawa, Sawa, kama labda kama akina YIKPE, labda tufanye kama ni mmoja tu, au Kabamba pamoja na MORRISON wanakuwa kulipa kwa pamoja ama kila mtu anakuwa analipa mwenyewe peke yake?
Yeah. Tulivyokutana waliniambia hivi vitu, coach, nataka tufanye hivi, nafanya hivi, nifanye hivi, nitakuwa nakulipa, nafanya nini? Nikamwambia yeah, good idea, lakini mimi siko after money. Lakini yeye alikuwa alijali kazi yangu kwanza, kwamba huyu coach na hii ni kazi yake, ni professional yake, hawezi kuamka kutoka nyumbani kuja hapa akaja akafanya vitu bure. Anatumia nauli, anafanya nini? Nikamwambia yeah, it's okay bro, I like your idea. Yeah, lakini mimi sipo kwa pesa. Wewe utaangalia utachoweza kunigea nauli, it's okay. Lakini alionyesha ule moyo kwamba okay, mimi nataka nikulipe. Umeona? Lakini mbali na hapo, tunapofanya mazoezi kila wiki wakipata 200,000, 100,000, 150,000, coach hapa ya nauli, umeona eh?
Hakuna kiwango maalum.
Mimi sitaka kuweka kiwango maalum. Mimi nilipenda tu ule moyo wao kutaka kujifunza, kuendelea kujifunza kila siku na ile kuniamini kwamba huyu anaweza, unajua mtu anaweza Premier League anakuja na coach kama mimi ambaye nipo nafundisha kwenye kituo, umeona, lakini ameona thamani yako, anataka kuja kumfundishe. Ilikuwa very surprise kwangu mimi eh. Kwa sikutaka kufanya hii iwe sasa iwe hela. Mimi nikamwambia bro, it's okay. Wote tukipata tuna mimi kinanifaa, wewe nipe. Umeona? Lakini pia nikawa surprised pia mtu anakuletea kwa wiki, unafanya mazoezi kwa wiki, anakuletea 200,000, unajua eh? Unajua 200,000 ni mshahara wa mtu anafanya kazi kwa mwezi eh? Yeah, lakini angalia moyo wao. Eric anakuja anakugea kocha 100,000 hii, ipe kocha 100,000 hii ya nauli. That's the big payment yani kitanzania Tanzania. Yeah.
Una maana una kiwango maalum, maana kuanzia labda laki, 200,000, 150,000 ndio kiwango ambacho anakuwa anakupatia, si ndio?
Yeah.
Labda tuzungumzie issue ya sasa ya program. Ya labda program kwa wiki sasa tufanye. Sawa, kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa tunafanya, si ndio, session, si ndio, asubuhi peke yake, si ndio? Labda program ni zipi ambazo unaona kwamba wao ndio zinawafaa katika kipindi hichi ambacho ligi imesimama na hao sasa hivi wanahitaji kufanya mazoezi kwa ajili ya kujiandaa ligi mara baada ya kuona kumalizika warejee uwanjani. Ni zipi ambazo unazozifanya bwana wao zinawafaa kwa kipindi hichi?
Yeah, kawaida coach unaandaa program kulingana na mchezaji weakness zake. Labda okay, huyu mchezaji hayuko fiti, anahitaji sana endurance training ili awe fiti, umeona? So hapo ndo unaweza kupanga program yako. Labda unaona huyu mchezaji hayuko vizuri kwenye footworks. Yeah.
Labda kidogo tuje hapo kidogo. Labda tuanze na mchezaji mmoja, labda tuanze kama YIKPE, umeona unaona tatizo gani ambalo kwa sasa unalishughulikia wewe?
Yeah. Kwa mfano YIKPE, unajua alikuwa hapati nafasi ya kucheza sana hapa katikati, umeona? Then kwa hiyo ali lose confidence ile, umeona, na focus. Kwa hiyo kikubwa tulichokuwa tunafanya sasa ni kumtengenezea nini? Confidence na focus. At the same time kwa sababu alikuwa hachezi sana kule, tukaona okay, tumuongezee nini? Endurance training ili aje kuwa fiti zaidi, hata kama ligi inaporudi awe 100% yuko fiti. Umeona? Pia kwa sababu unajua confidence inakuja unapocheza mechi nyingi. Umeona? Kwa kwenye training zetu tunajaribu kufanya a lot of 1v1 ili kumsaidia kupata ile confidence ya kutackle na defenders. Sometimes tunafanya a lot of scoring exercise ili kumgea ile confidence ya kuwa anafunga sana, umeona? Kwa ndio vitu tunavitengeneza sana kwake. Na to be honest, mpaka leo tunavyoona hapa tuna a lot of changes. Hata mwenyewe anaona, yani. Anaona ukiongea naye anasema yes coach. Yani ningepata training hii muda mrefu I think ningekuwa fiti zaidi, umeona?
Okay.
Sio kwamba anapocheza hapati nani, ni ile tu hali ya kujituma na kujiongeza zaidi. Yeah.
Okay, tutoke baba tuje kwa MORRISON ambaye nafikiri naye umeweza naye kazi tu hivi karibuni. Naye niona tatizo lake nini ama ni programu ipi ambayo unakuwa unampatia hiyo?
Yeah, MORRISON yuko vizuri, footwork nzuri, kukaa na mipira, ila pa katikati naona amekaa sana nyumbani kwa sababu ya nani hizi. Kwa hiyo kidogo amekuwa mzito. Umeona eh? Kwa hiyo sasa tunajaribu kufanya kutafuta wepesi ule. Kwa hiyo a lot of footwork exercise, umeona? Yeah. Short sprinting, shuffle, yani hapa na pale, hapa na pale. Yeah, ila si unajua ni kawaida, unajua umetoka kwenye ligi, imesimama ghafla, umekaa nyumbani sijui wiki mbili, wiki tatu, lazima kuna vitu utaluzi. Kwa hiyo kidogo alikuwa mzito, kwa hiyo ndo tunajaribu kufanyia kazi sasa hivi.
Nilikuwa kuna muda wakati mazoezi yanaendelea, unaona kuna muda MORRISON kuna vitu ulikuwa unavifanya ulikuwa unacheka. Ni nini labda kwa ambako ulikuwa unacheka?
Unajua unafurahi mchezaji anapokuwa mtundu, unajua eh, kwa sababu lengo la walimu sisi, kwa mfano mimi nafundisha watoto, ninapomfundisha sijui inside step over, sijui Maradona spin, sijui nini, nataka nivione anavitumia wapi? Kwenye game situation, either mazoezini au kwenye real game. Umeona eh? Kwa hiyo unapoona mchezaji anafanya anachezea mpira mazoezini, Unajua anafanya anavyotaka yeye, mchezaji anakuja anamgeuza, unajua ni kitu ambacho sisi makocha tunafurahi sana, umeona. Japo sio kitu kizuri kwa professional player kwa sababu anatakiwa awe more aggressive on winning and scoring the goal, unajua. Lakini yeah, it's good to see that, unajua, on the training, kwa sababu inaleta furaha fulani kwenye training. Hata wenyewe wenzake unaona akifanya vitu unaona yeah, mtu sometimes hata kwenda kumkaba anaogopa, umeona. Kwa hiyo yeah, vitu kama hivyo. Tunaona hata kina Messi, kina Neymar sasa kwenye training wanazifanya vitu ya.
Ya, kwa Kabamba sasa Eric naye nini umeona tatizo lake ambalo sasa hivi unalifanyia kazi?
Ya Eric kiukweli ali uchovu naye baada ya ligi kusimama alikuwa mchovu sana. Ya pia nilijaribu kuangalia game alizocheza, alicheza game moja, kwa hiyo tukaona kama speed naye inakuwa, unajua mpira wa Kitanzania sana ya lazima ukubali sometimes na mazingira ya ligi unaokutana nao, lazima uwe tough, uwe speed. Kwa Eric tunafanya sana short sprint bila mpira na mpira sana, umeona, ili kumgea ule uwezo wa kukimbia hapa na hapa, ku open up, kufanya nini. Kwa hiyo tuko naye sana hivyo vitu, na sasa hivi vimekaa vizuri. Vimekaa vizuri, anaonekana yuko vizuri, yani hata ulivyocheza umeona. Ya, umeona sasa hivi anakuwa aggressive, anataka mpira, anakaba, ana mpira anakuwa vizuri, ana mpira anakuwa vizuri, akiwa na mpira anakuwa vizuri. Kwa hiyo ni vitu ambavyo mchezaji anatakiwa awe navyo. Sio kwamba wewe una mpira umenyang'anywa umemaliza, wafanye kazi wenzio, no. Umeona mwisho pale ameenda kumkaba Yikpe mpaka ameslide nje, umeona vitu kama ndio tunavitaka kwa mchezaji. Kwa hiyo unaona ana improve kila siku. Pia tunajaribu kufanya naye kwa sababu yeye ni winga, unajua unatakiwa kidogo mtundu na mpira. Lazima ujue sana kuchezea mpira. Kwa hiyo tunafanya sana mazoezi ya mpira. Yeah. Mngewahi kwenye training mngeviona vitu vingi tulikuwa tunafanya hapa mwanzo.
Ya, tofauti sasa na nani? Tofauti na wachezaji wakina nani, wakina Yikpe pamoja na Morrison pamoja na Kabamba. Ya, kabla ya hapo ulishawahi kufundisha kwa ushawahi kuwa na wachezaji gani ambao wakubwa wa professionals kutoka nje ya nchi ambao ulishawahi kufanya nao kazi?
Yeah, sana sana ni sio wachezaji professional kitanzania Tanzania, yeah, ambao nilitaka nianze nifanye nao, lakini hawakutaka program iwe nini, iwe official, kitu ambacho mimi pia sikukipenda, umeona. Ya, kwa sababu unapokuja kwangu nataka mimi nikufanyie kazi, lazima na mimi nijitangaze. Kwa mimi siwezi nikawatangaza au nikasema vitu fulani nifanya kazi na mtu fulani wakati yeye alikuwa hataki mimi nijitangaze. Kwa of course sasa nimeacha yapite, kwa ndio maana sasa tunaamua kuongelea sana program hii ambapo ndugu zangu wamenikubali, na sio tu hapa, kokote tunapo Yikpe anapopost vitu, Morrison anapoongea na watu, anaongea sana kuhusu mimi, Eric, umeona. Kwa naona hii program ambayo iko productive sana kwangu mimi na kwa wao. Kwa napenda sana kuiongelea hii program ya mbali sana na past, lakini kuhusu past ni sana nafanya kazi na watoto sana na Magnet Youth Academy. Yeah. So mbali na mimi kufanya hizi kazi, lakini pia napenda kushukuru watu ambao wako nyuma yangu na kila siku wananisaidia, umeona. Kiukweli imekuwa fursa nzuri kwangu mimi kukutana na watu, akiwemo instructor One Mkisi. Kiukweli amenisaidia sana ya mimi kuwa hapa leo. Ana vitu vingi sana ananifundisha jinsi ya kutengeneza hizi program za Premier League players, na sio hivi tu, kila kitu ninachotaka kujifunza kutoka kwake huwa anakuwa na moyo mwepesi kunigea hii nafasi na kunisikiliza na kutaka mimi niwe kocha bora baadaye. Kwa hiyo namgea sana hizi shukrani zangu. Pia mwenyekiti wa Magnet, chairman Tuntufye Mwambusi, siku zote amekuwa mstari wa mbele sana kuhakikisha makocha wa vijana wa Tanzania wanajifunza vitu vingi, wanaendelea, na amekuwa anapigana sana kuleta hizi program za coaching hapa kwetu, coaching courses nyingi, ili tu kuendeleza makocha wa Kitanzania, so wa Magnet, kwa sababu hizi fursa zikija huwa anaalika makocha wa academy tofauti tofauti Tanzania. Kwa hiyo ni fursa bora kwa makocha wengine kujifunza kupitia Magnet Youth Academy. Kwa hiyo namshukuru sana Tuntufye Mwambusi na uongozi mzima wa Magnet, pia TFF kwa kuthamini mchango wa makocha vijana, wana support sana, especially DRFA. Kuna course tumefanya pale na Sande Kayuni, pia nimshukuru Sande Kayuni, alikuwa instructor bora sana kwangu mimi tulipojifunza grassroots coaching course. So niwape credit ya kutosha wa watu, kwa sababu bila wao hatuwezi kuwa hapa. Na pia nawaombea kwa Mungu kila siku waendelee kuwepo, wazidi kusaidia vijana wengi zaidi na wazidi kutusaidia hata sisi, kwa sababu bado hatujamaliza kujifunza, hakuna mwisho. Kila siku tunajifunza, kila siku tunahitaji vitu vipya. Kwa hiyo nawashukuru sana watu hizo taasisi.
Ulikuwa nami mtangazaji wako, ulikuwa nami mimi mtangazaji wako ama ni mchambuzi wako Wilbert Moland.
Pia katika kamera yako ni Musa Mateja. Endelea kutazama Global TV Online.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.